Mwenyekiti wa bodi ya Simba Soccer Club Mohamed Dewji almaarufu kama Mo leo amekutana na za uso kutoka kwa mashabiki wa Simba Soccer Club. Hii ni baada ya kupost posti moja katika mtandao wa Instagram akionyesha ku appreciate ama kuwashukuru wana Simba ama mashabiki wa Simba kwa kumwamini, hii ikiwemo mashabiki pamoja na wanachama wa Simba Soccer Club kwa kumwamini na kumpa wenyekiti wa timu hiyo. Sasa nini kimempata kutokana na hali hiyo ama situation hiyo? Basi nenda sambamba na mimi mwanzo mwisho wa video hii ili uweze kupata info zote kuhusiana na kile kilichomtokea ama za uso alizozipata Mohamed Dewji, tajiri ama bilionea wa Kiafrika huyo. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama ya kusubscribe kisha turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kila mara tunapokuwa tunaruka hewani. Sasa sakata la Mo Dewji. Mo Dewji amejikuta katika wakati mtata. Hii ni baada ya kupost video clip ikimuonyesha akishangilia ama akicelebrate kwa pamoja mafanikio aliyopata Simba Soccer Club. Sasa nini kimempata? Ni baada ya mashabiki kumshambulia na kuonyeshwa kutopendezwa na swala la kumuondoa ama kukubali Haji Manara aliyekuwa msemaji wa Simba Soccer Club kuondoka ndani ya klabu hiyo. Mohamed Dewji aliposti clip akisema asanteni kwa kuniamini, alafu alionyesha 2003 ubingwa bara makundi CAF Champions League, 2017 ubingwa shirikisho, 2018-19 ubingwa bara robo finali CAF Champions League, 2019-2020 ubingwa bara ubingwa shirikisho, 2020-2021 ubingwa bara ubingwa shirikisho robo finali CAF Champions League. Hii ilikuwa ikionyesha ama akionyesha ni jinsi gani amekuwa na mafanikio ama Simba imepata mafanikio back to back, na pia ikichangiwa ama ikichachuliwa na uwepo wake katika klabu hii ya Simba. Sasa mashabiki wamemvaa na kuonyesha kukerekwa na kitendo cha kumuondoa aliyekuwa msemaji wa Simba Soccer Club Haji Manara. Nikirejea comment za mashabiki hapa, kuna mmoja anaitwa Molel, yeye anasema Barbara, kuna watu hata hawamjui. Ngoja nikianza na comment ya Molel, anasema umezingua kumwachia Manara, utubakizie huyo demu. Mwingine akajibu comment hii akasema kaanza bosi 2003 bila Manara, au andiko hujalisoma vizuri. Mwingine anaitwa Hope anasema kamchukue GSM. Mwingine anasema Molel kabisa. Mwingine anasema Manara wa nini sasa? Barbara ni mtendaji mkuu na yuko vizuri sana kikazi, huyo Manara ni msemaji tu. Huyu Molel akasema Barbara kuna watu hata hawamjui, ila Manara kahamasisha hadi watoto wanapenda Simba kwa sababu ya Manara. Kwa hiyo ndugu yangu, hujui kazi aliyoifanya Manara hapo Simba au unafanya kusudi? Mwingine anaitwa Samia Pazie, yeye anasema Manara kaomba mwenyewe hajaachwa. Molel akamjibu Samia, sawa, wewe ungeweza kuacha kazi yako unayoipenda bila sababu ndugu yangu. Mwingine anasema kampeni yetu sasa tunapanga kuandamana, hatumtaki Kamwaga, tunamtaka Manara, vinginevyo wamlete Masau Bwire. Molel akasema kwa kweli kaka, Manara ana umuhimu wake, vile vile ana msukumo kwenye timu. Sawa, Simba kubwa kuliko mtu yeyote, ila kuna watu vile vile wenye umuhimu zaidi. Yaani mtu kama Manara sijui ukachongeshee wapi, tubaki kusema bado wana Simba wanamtaka Manara. Mwingine akasema vile vile hamna Simba bila watu, Simba ni watu. Hata huyo aliyemtoa Manara, sisi wanachama na mashabiki tuna uwezo wa kumtoa pia. Ngoja tuwape hiyo miezi mitatu, then wataona nguvu ya mashabiki na wanachama. Mwingine Molel akajibu kweli kaka. Huyu akasema baba, imeisha hiyo, nimekuelewa, sikupingi mzee. Manara akatokeza ama akajitokeza na kumjibu Molel. Yeye akasema please please, wana Simba wenzangu, naomba tuendelee kumheshimu mwenyekiti wetu wa bodi na msimtolee maneno makali. Yeye ndiyo mmiliki wa hii timu na Simba kubwa kuliko mtu yeyote.
Muda wangu ushapita na endeleeni kumsupport kiongozi wetu mahiri. Hiyo ndiyo comment ya Haji Manara, comment ambayo kwa namna moja ama nyingine unaweza kusema iliamsha upya hisia za mashabiki, ambapo wengine walianza kuhoji kwamba kulingana na comment ya Manara kwamba ina maana Dewji yeye ndo mmiliki wa Simba na si mwenyekiti tu kama ilivyo. Kuna mtu anaitwa Official Daniel Masalu, yeye akapost ama akacomment image za kucheka, na mwingine anaitwa J Love anakuambia Manara bado upo pamoja nasi. Mwingine akasema Haji Manara kumbe ni mmiliki, akaonyesha emoji za kulia. Na kuna mwingine akasema Haji Manara, acha watu waseme ya moyoni, wewe umevutia watu wengi waipende Simba, umeleta ushawishi mkubwa wa watu kufika uwanjani, tunakupenda mno sana na bado hatuoni kama kuna wakuziba pengo lako. Mwingine yeye akasema mmiliki tena kumbe bangosha. Mwingine akasema amefeli sana, tuone kama mashabiki tutajaa uwanjani na hatuendi, na ubingwa ujao tusahau kabisa, kwa Manara wewe ndio ulikuwa mtoa hamasa kubwa kwenye hii club. Huyu anaitwa Eslon, yeye amesema amefeli sana, tuone kama I mean. Mwingine anasema timu kubwa inahitaji mtu mkubwa. Sasa huyo Kimwaga ndo wa kuvaa viatu vyako kweli? Tunahitaji watu waendelee kujaa uwanjani. Sasa huyo jamaa sidhani kama ni creative kama wewe. Anyway, kwa sababu watu wameweka mzigo na Simba ni timu kubwa, nadhani mambo yatakaa sawa tu. Mwingine yeye anasema Haji Manara na yeye nahisi muda wake wa kuondoka ndio huu, akimaanisha kwamba Mo Dewji naye muda wake wa kuondoka ndio huu. Mwingine anasema Haji Manara, sisi tunataka wewe urudi, hakuna aliyekuwa mkamilifu chini ya jua na hakuna kazi isiyokuwa na mazoea duniani kote. Kikubwa ni mtu kutimiza majukumu yake kaka. Kaka, back to Simba. Mwingine akasema yeye ndo mmiliki kivipi? Huyu mwingine akasema huu ni muda mwafaka wa yeye kuachia ngazi. Islahial yeye akasema hawa pengine hata sio mashabiki wa Simba, wanatafuta wapi pa kugombanisha, maana wana uchungu wa kukosa ubingwa kwa miaka 4. Mwingine akasema sasa Manara mtu adili, tunaenda wapi? Huyo bosi asomagi comments. Mwingine akasema Manara, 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 Haji Sunday Manara, Bugatti the boss, mzee wa kukera. Haji Manara tunakulilia Bugatti da, na zikumbuka press conference zote, do or die, total war point of no return, do or die season 2, wainda Bugatti. Mwingine akasema kaka, usitutie moyo, we are not happy at all, twapenda soka ila uhasama katika soka ni sumu. Mwingine akasema tunamtaka Haji wetu, wewe sisi hatukuamini bila kuwepo Haji, unatuletea mtu ana mashavu kama panya mwenye mimba. Mwingine anasema yes bro, huu ndio ukubwa na ukomavu tunatarajia kwako bro. Hata likikupata lipi kwenye dunia hii unatakiwa kuwa na subra, stara na uvumilivu bro. Thanks for think twice. Love your statement Bugatti, upo siku utarudi Simba kwenye majukumu yoyote bro. Life is calm, life is come around and back around. Hicho ndicho alichokisema, ama hizo ni miongoni mwa comment nyingi ambazo mashabiki wameonyesha aidha kukerwa na kitendo cha Haji Manara kuondoka Simba ama kusikitishwa na kitendo hicho. Lakini si hao tu, bali kuna mastaa kadhaa ambao pia ni mashabiki wa Simba kwa namna moja ama nyingine wameonyeshwa kuumizwa na kuondoka kwa Haji Manara katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na unaweza kurejea, tukirejea kwa JB Jerusalem, yale aliposti siku tu Haji Manara alipoonyesha kuondoka Simba, alisema na heshima maamuzi ya viongozi wa Simba, lakini kutoka moyoni habari hii imenikosesha furaha leo, lakini hatuna la kufanya zaidi ya kuipokea. Swag, ubunifu na kipaji ndivyo vitu vinavyofanya nisimlinganishe na wengine waliowahi kushika nafasi hiyo. Naamini umekuwa chachu ya maendeleo ya soka Tanzania, hasa kupitia hamasa ambayo kwangu sikuona kabla ya ujio wako. Kwenye kila jambo limtokeapo binadamu kuna sababu, naamini yapo mazuri zaidi Mungu amekuandalia.
The boss ni mmoja tu, Haji Sunday Manara. Pia kuna watu walicomment kupitia hii mastaa akiwemo Wopa, yeye akisema yes, hata iweje atokei kama yeye, huo ndio ukweli. Me I love Manara, hata nikianzaga kuchamba na anamlenga yeye, haya namchamba nani tena, nikizoeana naye zaidi ya Manara mimi sijapenda. Hii ni jinsi gani si mashabiki tu wa Simba ama wa wekundu wa Msimbazi Simba, pia hata mashabiki wa Yanga walionyesha kusikitishwa na kitendo cha aliyekuwa msemaji wa Simba Soccer Club Haji Manara kuondoka ndani ya wekundu wa Msimbazi kwa kile tu walichokisema kwamba alikuwa miongoni mwa watu ambao walileta chachu ama waliutia marojorojo mpira wa miguu especially ligi ya Tanzania bara. Ni hayo kutoka Bill Media. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, na kukumbusha uendelee kusubscribe kisha turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu. Bill Media, all updates on your hands.